Na mtazamaji, katika video hii nitaweza kufanya recap ya Morara Kebaso kwa kufichua mipango ya serikali Kenya Kwanza, miradi ambayo haijaweza kukamilika. Mtazamaji, mapema leo hii Morara Kebaso kwa kutumia ukurasa wake rasmi wa mtandao wa X ameweza kuchapisha taarifa kuhusiana na yeye kusitisha baadhi ya ziara ambayo iliweza kuratibiwa kuanza siku ya kesho ya eneo la Mlima Kenya kwa kufichua baadhi ya miradi ambayo Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kuianzisha bali haijaweza kukamilika, miradi ambayo imeweza kugharimu mabilioni ya pesa. Mtazamaji, kulingana na Morara Kebaso leo hii ameweza kufahamisha Wakenya ya kwamba hataweza kufanikisha ziara yake ya eneo hilo la Mlima Kenya kutokana na taarifa ambayo timu yake anayozidi kufanya nayo kazi, watu wa karibu kumtaarifu ya kwamba kiusalama haitakuwa vizuri endapo ataweza kuelekea eneo la Mlima Kenya kuendelea kufichua miradi ya Mheshimiwa Rais William Ruto ambayo haijaweza kukamilika, jambo ambalo idadi kubwa wananchi wa Kenya wameweza kukosoa vikali. Sote tunafahamu ya kwamba The Vampire Diaries ni jambo ama ni msemo ambao hivi sasa katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii unatumika sana kutokana na jinsi ambavyo miradi hii imeweza kugharimu idadi kubwa ya pesa na hazijaweza kuleta manufaa, bali pesa hizi kuelekea katika mifuko ya watu wa kibinafsi. Mtazamaji, pia imeweza kubainika kwamba hivi sasa ingekuwa vyema endapo viongozi wengi wa upinzani hasa wanaozidi kumpinga Mheshimiwa Rais William Ruto, itakuwa vyema endapo ataweza kushirikiana na Morara Kebaso ambaye yupo na ushawishi mkubwa hivi sasa katika taifa hili la Kenya, hasa vijana wa Gen Z ambao kulingana na uchunguzi ambao umeweza kufanyika katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027, vijana wa Gen Z ndio ambao wataweza kubaini ni nani ataweza kuwa kiongozi wa Jamhuri ya Kenya na kuhudumu kama rais wa sita, endapo vijana hawa Gen Z kwa idadi kubwa ambayo wapo katika taifa hili la Kenya wataweza kujitokeza kwa wingi na kupiga kura na kumchagua kiongozi sahihi ambaye huenda ikawa ni vigumu sana Mheshimiwa Rais William Ruto kuangukia nafasi hiyo ikilinganishwa na Mheshimiwa Jimmy Wanjigi pamoja na Morara Kebaso, huku Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akifuatia, then Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua. Na je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi kwa Morara Kebaso kusitisha ziara kuelekea eneo la Mlima Kenya kufichua baadhi ya miradi ya serikali Kenya Kwanza ambayo haijaweza kukamilika, na pia Morara Kebaso kuwekwa katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027? Je, kwa muda wa Mheshimiwa Rais William Ruto ulioweza kusalia mamlakani, huenda akaweza kushawishi baadhi ya Wakenya kuwa na imani naye kwa mara nyingine na kumchagua kuendelea kuhudumu kama rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya, jinsi ambavyo hapo awali alipokuwa akiingia katika serikali Kenya Kwanza ama mamlakani, aliweza kuahidi kuwa na nia ya kuongoza taifa hili la Kenya kwa mihula miwili. Itakuwa vyema endapo hapo utaweza kutufahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section, na pia subscribe katika channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.